Hii ni news ingine so heartbreaking, guys. And wanawake munisikize kwa makini, wasichana munisikize. If you have a girl, bwana mwelezee hizi mambo for them to be aware, because mi nikifanya hizi videos, like I'm creating awareness and it's so heartbreaking. Juzi tumeona video ya 22-year-old Murang'a University student ambaye anajulikana kama Consolata Githinji. Tuliweza kuona venye aliweza kumalizwa kwa Airbnb na boyfriend wake known as Tony Odhiambo. And kwa ile video, Tony Odhiambo was explaining himself as if he is even surprised of whatever happened. Alikuwa anaji-explain as if hajui anything yenye imefanyika, as if he is very innocent. He was also making it look like this girl alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajimaliza. Hivyo ndo ilikuwa intentions yake kuconvince serikali. Okay? But after investigation imefanywa on this guy, kuna another shocking story of him yenye imeweza kufichuliwa, which is shocking. So huu jamaa hiyo Airbnb alikuwa si alikuwa amebook. To my understanding, ni kama already ameshachoma CV. So kupewa nyumba ni ngumu sana. You know nowadays people can, kwa hizo website zao wanaweza rate waone ni kama tu loan apps. Ukiharibu pamoja pengine wanaweza kuchomea. Na sisi ni mahoteli kubwa kubwa, ni kama alikuwa haezi juu CV amechoma, akabukiwa na beshte yake. But saa hii DCI wamefanya uchunguzi only to find out that this guy ako na cases mingi za kurape wasichana. Za kurape wasichana ni mingi. Si moja, si mbili, ni mingi. Not only that, huyu jamaa ako na bibi. Now tell me, people say that, oh, sometimes we'll hear some people wakipayuka wakisema ati oh, alicheat because bibi alikuwa bibi alikuwa bibi. You like to blame wives for what wanaume wao wanafanya. Some wives, they are not even aware, they are not even the one responsible, but mutawa blame. Now let me ask you, wewe mwenye unaniwatch hapo, what could be a reason yenye itafanya a married man aende afanye raping somewhere else? Si hata kuomba, si hii hatuongelei kucheat, kurape msichana mdogo. What will make a married man do that? Hebu niambie. Aende a rape a girl somewhere. Kuna any reason? No reason at all. Now, Tony Odhiambo amekuwa na hizo kesi si moja si mbili, kadhaa. Even latest ya sahi 2025, 2024 amekuwa na hizo kesi. Anaenda anaripotiwa, anaachiliwa. Now, this is the kind of guy Consolata was dealing with. She never knew anything, she was very innocent. Kwa akili yake alikuwa anataka a good life, sijui nini. Na these girls wenye wanaenda na wanaume wenyewe, sometimes karma will hit you so hard. Will hit you so hard. That man is married, bibi yake ako mahali anaomba, making tears kila wakati, that tears will affect you. Umeona kitu imefanyikia huyu wa hapa KU wa SDA, Mary Claire. Umeona kitu ilifanyikia Amilo, anaitwa Amilo, ule mtangazaji mwenye alisimamisha hadi akaenda Sayuni, ule mtangazaji bado Mjaluo. Umeona kitu imefanyikia huyu sasa sahi Elvis, Tony Odhiambo. Na wote ni kina nani? Ni Wajaluo. Sitaki ati wewe mseme ati wewe unaekelea sijui Elvis Opio, Amilo, whatever, huyo mtangazaji wa Citizen, Tony Odhiambo. Kitu imewafanyikia, those are married men. Wamechoma CV huku nje, wamechoma CV, wameleta maaibu zote kwa bibi, wameleta maaibu. Nao karma na Mungu ameamua kudeal na wao. Pap. Some of them kuzikwa like huyo mtangazaji, wengine wataspend life in prison with something hawatawaielezea. Because tell me, someone who has a history of raping ladies, girls, atajitetea aje aseme that he was not the one responsible for whatever happened to this girl, ati kujirusha and all that? How is he going to defend himself? Even the lawyer himself atajisema aje? No, he has money, of course, he will get a good lawyer, but What will the lawyer say? How is the lawyer going to defend you? Of course ni kazi yake, hawezi kosa kitu ya kutetea, but do you think this guy will ever get out of prison? Not even to forget about ile kesi ya Anita hapa, bado bwana alikuwa wa Lakeside. Eh? Infidelity inaletea watu shida huku nje guys. Whatever you do, wasichana wetu tuwalee in a way that watajifunza kujitegemea, kuto trust no one, kukuwa careful in life and to avoid all avoidable deaths, because some deaths can be avoidable. Yeah, trust me, they can be. Because ni wangani watakufa before wengine wa realize? How many are we going to bury? How many? Hebu keti chini sasa, anza kuhesabu wasichana wenye wamepoteza maisha kwa life za wanaume ni wangapi? These men will end up kutoka nje. We have kina Joy Irungu, eh? Ambaye aliweza kumaliza Monica, very beautiful and working young girl. Si alimumaliza? Sasa Joy Irungu ako wapi? Ako outside somewhere enjoying his life. Probably hata asharudi USA. Wengine mnadhani alifungwa, probably is somewhere outside enjoying life yake. Si during maandamano kulikuwa na some allegations that people have seen him somewhere, vitu kama hizo. So what makes you think you as a lady ukikuwa careless na life yako that you will get justice? You will not get. You will not get. Huyo mwenye aliua pale Anita pale Nakuru akamaliza mbele ya mtoto wake na kisu, ni kama anachinja kuku. Eh? Sahi ako wapi? Some rumors zinasema ameachiliwa and people from Nakuru they are trying to sign a petition ya kutoruhusu huyo mtu kuachiliwa ama ashikwe tena. Tell me if that petition haitatosha. Imagine now it's okay about the petition. Now imagine we are living in a country where only petition can give you justice. Si sheria, si nini, petition. If people will sign a petition, you will get justice. If they won't sign a petition, you are not getting justice. Imagine we are living in that country. And you are there as a lady, you are trying to be careless with your life. You are going outside, unalewa anyhow, unaenda na kila mtu yeyote as a lady. You are trying to be careless with your life as a young girl. Yani it's like you don't even care at all. Let me tell you, mimi nimeishi kuambia mara mingi. Pombe inakuanga kama laana kwa mwanamke. It will never help you in any way. Never. So to the young girls, to the women outside there, stop being careless with your life. These people wanatumaliza, and even in your death, you'll not even get the justice. You'll not even see, mumeona what has been happening nowadays. Justice hautapata. So before uanze kuact yo party party mingi, sijui kulewa kwingi, sijui, think about your life. Think about your life. Avoid any avoidable death in your life. And when I say avoid avoidable death, I mean cancel hiyo mambo ya ulevi ulevi, kulewalewa, kupatipati with the people who don't know. Cancel hizo vitu, that will save your life. Connie alikuwa mlevi. If only angekaa kwa nyumba akose kwenda kulewa, sahii Connie angekuwa hai. Wasichana,